Unatazama Elisam TV, jicho lako, sikio lako.
Na bila shaka asante sana kwa kujumuika nasi tena kwenye Social Wednesday, ikiwa ni tarehe ngapi, Sambu?
Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021, 7/7.
Kabisa, unakumbuka 7/7, sivyo?
Naam, nakumbuka nilikuwa kijana wa miaka 23 wakati huo 1990.
23, 23.
Naam.
Wewe mzee basi.
Ulikuwa
1990.
Ulikuwa 1990, ulikuwa 1990.
Yeah.
Namna gani? Bila shaka tuko ndani.
Wow.
Asante sana kujumuika nasi ikiwa ni siku ya Jumatano ambapo tutasema ni Jumatano ya jamii, Social Wednesday, sivyo? Jina langu ni Moses Okech, ganda nasi.
Jina langu ni Brian Sambu.
Nami ni Juliet Daisy.
Unajua Brian Sambu anavyozungumza inanifurahisha sana.
Aha.
Nimwambia rudi.
Mbona mbona anafurahi?
Anasema jina langu ni Jess.
Ametoka asubuhi.
Ananibamba. Sijui kama tuseme ni hisia.
Ama ni mazoea yake, hawezi ukajua.
Hebu sema tena, hebu sasa inanifurahisha.
Labda tuambie.
Tuendelee na show.
Kabisa. Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo tutakuwa tunazungumzia swala la mahusiano.
Mtazamaji anatungoja.
Na bila shaka ukiangalia hapo chini kwenye runinga yako imeandikwa Love Matters. Na ni wazo ambalo limeweza kuletwa hapo kwenye studio kwamba baadhi tu ya mahusiano yanaharibika kwa sababu ya njia tofauti tofauti. Na siku ya leo hapa studioni tutakuwa tunajadili tujue ni nani hasa ama majukumu ya pale nyumbani, majukumu ya kila mmoja pale nyumbani ni nini hasa kinachofanya ndoa mbalimbali ama mahusiano mbalimbali yanaweza kuvunjika. Ganda nasi hadi tamati, na vile vile waweza kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0721695384, na bila shaka kwenye ulingo wa Facebook Elisam TV channel. Zungumza nasi tueleze ni nani hasa ama ni majukumu gani anapaswa kupewa pale kwenye mahusiano. Tumeng'oa nanga, hebu tuzungumzie kuhusu mahusiano pale kwenye ndoa.
Wewe kivipi?
Okay, wacha mimi niseme hivi, majukumu kwenye tunaanza hivi, majukumu kwenye mahusiano, sababu lazima mkuwe kwa mahusiano ndio muende katika ndoa.
Asante sana kwa kuelewa muda. Kweli. Katika ndoa.
Sasa majukumu katika mahusiano, majukumu ni ya kila mmoja wetu. Kama mko wawili mmekubaliana, majukumu ni ya kila mmoja, lakini utapata kwa most cases, yani kila mtu hataki kuwajibika kwa pati yake. Tuseme labda kama ni pati ya kufua nguo hapo nyumbani, ama labda yani kutengeneza tu usafi kwenye nyumba, utapata mtoto mvulana anasema mimi siwezi nikafua, siwezi nikapiga deki kwa nyumba, ni kazi ya nani?
Naam.
Ya mke wake. Lakini hiyo ni kazi ya kila mtu, ni role ya kila mtu katika hayo nini mahusiano ama katika ndoa. Ni role ya kila mtu.
Ukizungumza hivyo Juliet, tunajua unanikumbusha kwamba hapo awali tulikuwa tunasema kwamba vijana hawapaswi kufanya kazi ya kike, sivyo? Lakini unapata pia kuna jamii zingine ambapo wasichana hawafai kufanya kazi zingine zenye wanaume wanafanya.
Aha.
Alafu inafika wakati wa ndoa ama washakuwa, unapata anapoambiwa na mzee wake afanye ya jukumu fulani hakuwa amezoea hapo awali, inakuwa ni tatizo.
Lakini tukubaliane hapa, before nikuje kwa life yako, ulikuwa na life yako, ulikuwa unajifanyia kila kitu. Sasa mimi nimekuja tu hapo kama msaidizi wako, lakini most of these men hawataki kujua ati mtu amekuja hapo yani kukuwa tu msaidizi wako, cause before akuje ulikuwa ukijifulia, before huyo msichana akuja kwa maisha yako ulikuwa ukijitengenezea vyombo vyako, ukijipigia pasi mwenyewe, lakini vile amekuja kwa maisha yako unaona ni kama kijakazi, lakini unaweza hata piga deki hata huyo msichana akiwa uoshe labda hata vyombo, si ni kusaidiana tu, lakini most of men hawataki, wanasema I'm the man of this house, I should not do this, but it's just the roles you should nini.
Kabisa. Vile vile majukumu ya mwanaume pale nyumbani ni nini hasa?
Inategemea ni wapi aliko. Unajua sasa kuna ile
Kuna majukumu kwenye familia, majukumu kwenye ndoa, si ndio? Unajua na mabachela hivi.
Inategemea kama mko mjini ama jijini. Ama kijijini. Unajua majukumu ya jijini ni tofauti na yale majukumu ya kijijini. Hususan ukiweza kupatana pale katika eneo ama katika kijiji, unapata kwamba kuna majukumu ya kuweza kuna kuchunga ng'ombe, kuna kulima, kuna kupika, kuna kufanya nini tena, kuchunga watoto, kulea watoto pale.
Naam.
Nafikiri jambo hilo la majukumu inategemea wapi. Kama uko umeuliza kuhusiana na majukumu ya mwanaume pale katika mitaa ama kijiji, mwanaume haswa anafaa kushughulika katika ukulima, kwamba yeye mwenyewe yeye anapaswa kuwa katika mstari wa mbele kushughulikia ukulima, ama kuweza kuwachunga wale mifugo, kuweza kuwalisha mifugo nikiweza kusema. Hapa jijini jambo ama kwa kawaida hapo majukumu ya mwanaume hapa jijini ni ukiweza kuangalia kwamba ye mwenyewe hawezi kuwa na majukumu mengi, huwezi kusema kwamba ye mwenyewe aende jikoni kama vile Juliet Daisy amesema.
Lakini si vibaya Sambu, si vibaya mara moja uende pale jikoni usaidie mama kupika, si vibaya.
Labda
You will not be a less of a man.
Wakati mwingine ni vyema kusaidia mwanamke, sivyo?
Yeah.
Wakati pengine amelemewa ama amechoka, Ni mgonjwa, sivyo?
Labda ni mgonjwa.
Lakini Juliet amesema kila siku.
Hata labda si kama hata mgonjwa, si kila siku, lakini
Juliet amesema
Kila siku mwanamume apike.
ni lazima tu, si kila siku, lakini kuna wakati utaweza kumsaidia, si uzembe.
Unajua wakati mwingine inaweza leta uzembe. Inaweza leta uzembe in terms of mwanamke ako pale nyumbani, alafu anakwambia, "Sambu, nenda kaoshe vyombo," na yeye amekaa pale. Kwa hivyo atakuwa na mazoea ya kukwambia tu, ya kukuamrisha kila wakati, "Sambu, enda upike, Sambu, enda oshe vyombo, Sambu, nifulie nguo."
Lakini itakuwa mazoea.
Lakini jambo hilo la kusaidiana, labda wakati ambapo watoto hawajaweza kufika, kwamba mimi nikiwa na wewe sasa tunaweza kusaidiana, lakini kama watoto wamekuja, watoto wanafikiria aje ukiniona pale jikoni mimi mwenyewe niko na
Unaosha
na wewe mwenyewe uko tu uko sijui wapi una watch telenovela, uko tu sitting room una
Sasa mfano,
Hata shuleni watakuanika, hata shuleni watakuanika wakisema kwamba babangu mzazi anaosha vyombo pale nyumbani.
Lakini si jambo la aibu.
Na wanafunzi wengine wanamchekelea.
Lakini si kila siku ati utafika pale nyumbani uoshe vyombo. Tuseme yani hiyo ni jambo la kujitolea tu. Unasema yenyewe leo huyu mke wangu ako na kazi nyingi, labda hajamaliza kufua, labda mtoto huku anafanya nini, analia. Sasa utachukua jukumu, wacha uende jikoni ufanye nini, utayarishe labda vyombo vile, uvioshe, labda upike. Hatujasema ati ni kila siku, lakini tuseme yani ikuwe tu labda kama routine tu. Labda kama mama yuko busy unaweza msaidia, lakini si ati mama ndio lazima apike, mama ndio lazima afanye nini.
Juliet, wewe itakufurahisha, wewe itakufurahisha kwamba uko pale nyumbani kwenye ndoa alafu mimi nakufulia nguo na si ati umechoka kama kwa mgonjwa nakufulia nguo.
Yani ndio dhana.
Wewe unafurahia tu, mume wangu anajukumika na nampenda sana.
Mi sitaona ubaya.
Utaona ubaya.
Sitaona ubaya.
Kwa hivyo wewe ndio kuna tatizo, sivyo?
Si Lazima si tatizo, Moses.
Sio wanawake wengine. Basi ni kuelewana, sivyo? Imekatika dakika 30 na tutakaporudi tena tutakuwa tunazungumzia kwa undani sasa, tujue ni nani hasa ana tatizo hapa, ni pesa ama ni binadamu, sivyo? Je, ni mwanamume ama ni mwanamke, sivyo? Ganda nasi, endelea kuzungumza nasi, nambari ya simu 0721 695384 na bila shaka kwenye Facebook Elisam TV channel, usiende mbali.
Are you an artist? Would you like to advertise your Skiza tune on our platform at Elisam TV? Worry no more. Elisam TV got you covered. You can call us on 0721 695384 for more information or visit www.elisam.co.ke.
Wahudumu wa ibada za Injili wanapata jukwaa. Je, wewe ni mchungaji ama mwalimu wa ibada na ungependa kuhudumu kwenye jukwaa la Elisam TV? Piga hatua hii leo, tupigie simu kwa nambari 0721 695 384 ama tembelea tovuti ya www.elisam.co.ke. Usipitwe na mibaraka tele na nafasi ya kueneza ujumbe. Elisam TV, jicho lako, sikio lako. Je, wewe ni mwanabiashara wa real estate, muuzaji wa magari, uhandisi, ujenzi wa majumba, bidhaa za maduka ama biashara yoyote, na unatafuta pahali pa maonyesho ya bidhaa zako ama huduma zako? Umefika nyumbani. Elisam TV ipo hapa na discounted offers kwa ajili yako kwa viwango bora zaidi. Kutangaza kwa jukwaa la Elisam, piga 0721 6. Jukwaa lipo hapa. Asante sana kujumuika nasi. Vile vile tunaendelea kuzungumzia uhusiano, mapenzi, mahusiano.
Na vile vile limekuwa likikithiri hasa wakati virusi vya corona viliweza kuingia nchini Kenya, sivyo? Familia nyingi ziliweza kuathirika na suala hili la mahusiano. Vile vile kukawa na tatizo la kuweza kuelewana ni nani hasa anapaswa kujukumika, almradi kuweza kuisimamisha ndoa ama kusimamisha mahusiano. Tumezungumzia majukumu ya kila mmoja pale nyumbani, na sasa hivi tutaka tuzungumzie pesa na mahusiano, si ndio?
Naam. Pesa na
Na mahusiano. Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya mahusiano ambazo haziwezi kusimama kama hamna pesa, si ndio? Kwa hivyo tatizo li wapi?
Kama hauna pesa basi hakuna kitu ambacho tutaongea na wewe. Nafikiri kwamba pesa na mahusiano inafaa kutenganishwa. Haswa kwa wakati tu ambapo watu wanachumbiana. Unajua kwamba siku hizi watu wamejali sana pesa kwamba kama mwanaume kwanza kina dada kina Juliet Daisy
Hapa
wanasema kama huna pesa wewe unaenda Zako, nataka tu pesa.
Enda zako. Lakini ni vizuri kwa sababu huwezi niambia unamchumbia na hauna kitu kwa mfuko.
Lakini mimi mwenyewe sina kazi, bado naomba serikali inipe kazi,
Kama hauna kazi basi tulia. Si ndio?
Tulia wajue kazi.
Siku yako itafika kupata kazi, alafu ndakuchumbia sasa.
Lakini sasa feelings zangu zinaniambia wacha nichumbiane.
Na una pesa.
Mimi nataka nianzishe familia. Tunakuja kwa hustle naye. Si kama hatuna pesa, kama sina pesa, si yeye akuje tusaidiane tu.
Unajua Sambu, tatizo li wapi? Unapoenda kazini asubuhi unapata mwanamke ameng'ang'ana, amekanyaga yake yote, ametembea kutembea, sivyo? Na wewe bado unakuja unamletea stress zako za hauna pesa na yeye ameenda kutafuta pesa.
Na unamtaka.
Unaona?
Lakini kama yeye ana pesa, mbona tusitumie pesa yake?
Sa
Nikitafuta pahali pesa
Hapo ndo tunazungumzia sasa majukumu. Umekataa kutekeleza majukumu yako, basi mwanamke atakubeba ndogo. Atakuchukulia.
Sasa hapo kwa swala la pesa tunasema hivi. Hatujakataa pesa ni nzuri, lakini pesa pia ni mbaya.
Kweli.
Sasa kwa issue za pesa kuna faa kukuwe na trust. Lakini kama hakuna trust, yani hata sioni hayo mahusiano yanaenda wapi.
Pesa imeenda sana.
Zilienda wapi? Kwa hivyo sasa hivi ukitaka kuchumbia hauna kitu.
Sina kakitu. Kwanza saizi sina kakitu kabisa. Ilienda zote, ilienda hata sijui ilienda wapi.
Kabisa, bila shaka asanteni sana kwa wale wanaotuma ujumbe mfupi kwenye mtandao wa Facebook. Mutua Katrina Mbula anasema hashtag mapenzi Machakos locked in kama kawa. Kale Bariko anasema hashtag love matters na vile vile discussion going on well. Geoffrey Otieno anasema niko ndani kabisa and I'm very proud with you Ward Elder. Bila shaka asanteni sana kwa kuweza kutuma ujumbe mfupi kwenye Elisam TV channel that is on Facebook na vile vile kwenye nambari ya simu 0721 695 384. Mwelekezi wangu atakuwa ananipatia simu tuweze kuzisoma rafa hizo muda usiokuwa mrefu, si ndio? Bila shaka unajua tumezungumzia kuhusu majukumu, tukazungumzia kuhusu pesa na mahusiano. Kiburi ambayo inaingizwa na pesa ama inaletwa na pesa huenda likaathiri vibaya sana mahusiano mbalimbali, sivyo? Na huenda likakuja likafikia hadi wengine kuumia ama wengine kuiaga dunia. Unapata kwamba wewe unapata
Wewe tegemea tu kama tegemea pesa ambayo mamako ama babako anakupea, anakupatia ama ndugu zako pale nyumbani.
Tosheka.
Si ati kwamba unakimbilia fedha ya mwanaume. Mwanaume atakupea fedha lakini kuna kitu anataka na akikosa basi
Anakuua.
Anakumaliza.
Na Na ukiachwa achika tu kwa roho safi.
Pesa maua. Kweli.
Hakuna haja.
Usiue mtu.
Unaonekana kuwa na uchungu, kwani kuna tatizo?
Hapana, ni kusema tu.
Enyewe kuna ile jambo mauaji yamekithiri kwamba ukiachwa achika, si ati kwamba kina dada wapo wengi huko nje, si ati kwamba huyo ni mmoja ambaye ana angenini labda hangekuwa wako, labda si wako. Kuna watu wanafikiri kwamba mahusiano yao ni mwisho.
Kabisa.
Kwamba usilazimishe.
Usilazimishe mahusiano, sio.
Kama amekuacha we kumbuka kwamba si wako.
Nenda, endelea na safari, utajipata mbele.
Kuna wengine ambao wanakutaka pia huko nje.
Na naamini kwamba mazungumzo yako ni yale ya mabachela, lakini hata hivyo pesa maua tena ya ua, tumefunga kazi. Pesa maua tena ya ua. Vile vile mpenzi mtazamaji, ikiwa una changamoto, siku ya kesho ni siku ya Alhamisi, Mamati Patisi atakuwa anajumuika hapa na kuelezea masuala mbalimbali kuhusiana na ndoa. Na Mema Davis Anasema Sesmoh Times ndani ndani. Asante sana kujumuika nasi vile vile kwa wale wote ambao wamefanikisha awamu hii ya Elisam Asubuhi Social Wednesday, ni shukran za dhati. Vile vile kumbuka pesa maua tena yaua. Hadi siku nyingine Social Wednesday tutapatana. Jina langu ni Moses Okech.
Jina langu ni Brian Sambu. Kwa heri.
Jina langu ni Juliet Daisy.